Moyo wa ujumbe wetu sisi uko kwenye Ufunuo 10, ndio uko pale, uko hapo. Sisi sio kusema niombee, tunakuombea mara ya kwanza, ukifika tunakuombea, tukikuombea mara moja imekwisha. Na ukimpa Yesu maisha yako, mengine yote yanaondoka yenyewe. Kule nje kwenye makanisa mbalimbali, kila ibada pokea, kila ibada na kuombea, toa bahasha. Hapa tunakuambia mpate Yesu, na ukishampata Yesu shida zimemalizika. Haleluya! Naona anasema na miguu yake kama nguzo za moto. Okay. Na katika mkono wake wa kulia samani, na katika mkono wake alikuwa samani na kitabu kidogo kimefunguliwa. Kesi ni hicho kitabu. Yaani shughuli nzito ndani ya ujumbe sio kuhangaika kuombewa, ni kupata ufunuo, na hichi kitabu kimefunguliwa, kiko on. Baraka zote ziko mle ndani, majina yetu yako mle ndani. Ndio maana uko hapa umeitwa. Haleluya. Naona anasema akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi, naye akalia kwa sauti kuu kama simba ungurumavyo. Na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao, na ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Na hata Danieli ilikuwa ni hivyo pia. Danieli akataka kutoka, funga, akafunga. Subiri, hii kuna mtu anasubiriwa. Nani? Fikiria vizazi na vizazi, siri za Mungu zote. Unajua saa zingine unakaa hapa unamfuata mchungaji, usinifuate mimi. Huyu mtu ndio wa maana, huyu Kristo mwenyewe. Kwa mara ya kwanza majira haya Yesu hajawahi kupigwa picha. Sema amen. Wanaigiza kuchora, wala ile sio Yesu. Huyu ni mwenyewe kabisa. Na hao naona pembeni sio nywele, walikuwa ni kina Paulo. Sema amen. Wajumbe sita na wasaba William Branham akiwa hai akachukuliwa akawekwa hapo, na wako pale, tunakuwa kama malaika tunapoondoka duniani. Si unajua baada ya kufa anakuwa kama malaika. Wakaja hapo akamchukua naye chini akapanda hapo. Kwa hiyo kila siri ilikuwa na mjumbe wake. Branham ilibidi akusanye zote, wampe zote. Nitakuonesha hapa, mwaminio anawajibishwa kujua mambo yote. Wakati wa Paulo hakulazimishwa kujua mambo yote, hayakuwepo. Sisi ndio kizazi cha ukamilifu wa ukamilifu. Usikae hapa kama mdhehebu unakaa tu kwamba hiyo akinihubiria naenda. No, unafatiki. Lazima ufanye zoezi, soma neno, omba, tendea kazi. Haleluya. Huyo hapo. Zipotoa sauti zao, naisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, aha, yatie muhuri maneno haya yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni. Saa nyingine nikwambia inua mkono wako, unainua. Hujui unamwinulia nani? Unajua ni mchungaji. Na yeye akauinua wa kwake, kisha akaapa. Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, except isipo wakati gani? Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika huyu. Malaika wangapi? Wa saba. Atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Kupiga baragumu ni kuhubiri. Hapa napohubiri napiga baragumu, na mimi naomba upokee kibaragumu. Haleluya! Siku ya sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyohubiri watumishi wake hao Manabii. Hilo andiko wako baadhi ya waamini hawaliamini, sema halijafunguka bado. Sasa unafanya nini duniani? Wanamgoja mjumbe wangapi? Mungu atusaidie sana. Na furaha kubwa, popote alikanyaga nami nakanyaga, popote alisema napiga amina, hata kama uelewi piga amina. Neno la Mungu alieleweki. Mnampenda Bwana? Sasa haya maandiko tulikuwa nayo, moja lilikaa hapo Ufunuo 10, Malaki 4, nadhani tunaijua wote, tutaisoma tu. Tutaitoa Malaki 4. Andiko la mwisho Malaki 4. 4 5 mpaka 6. Ndiyo maandiko hayo yako manne. Tuna mengi lakini haya ni ya msingi, Nabii anasema. Malaki 4 5 mpaka 6. Hii sasa ndio kama ramani. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Amen. Sasa haya mambo kikombaini yote pamoja uyahubiri, inabidi uchukue mwaka mzima, lakini kwa neema ya Mungu tutaanza kipande kimoja. Nikianza kimoja leo nachukua hicho kile nimevuviwa nacho, tutakisema hicho, tukimaliza tuache. Nikisema vyote sitaweza, nitachanganya, nitakimbizwa na adui atakuwa amepata ushindi. Lakini tu jambo moja, namkemea pepo wa usingizi atoke kwako. Nasema kwa jina la Yesu, funguka. Haya masomo ndio yanamfanya mtu hatakiwa hata kuomba vitu. Kumjua Mungu ni uzima. Mjue sana Mungu wa baba yako ukapate kufanikiwa sana. Tunahangaika na wengi hawamjui Mungu. Mungu atusaidie sana. Naona hii ndio Malaki 4. Nikianza kuzungumzia sasa ni pana, na hii ukianza kumhubiria mtu aleta mgogoro, inabidi mpaka ujue, na nitaihubiri, lakini kianza leo hapa itanisumbua. Inapasa kila kipengele nikipatie siku yake. Leo nitachukua andiko moja tu, nikichukua yote nahisi nitachanganyikiwa, na sio kuchanganyikiwa, nitakuwa siwezi kulifikisha katika uhalisia wake. Kwa hiyo nichukue jambo moja tu, andiko moja tu, tutembee nayo leo, mengine yatafuata. Muda tungali tuko nao, siku bado tunazo, wanakuja watoto sasa, tutawaambia Malaki 4 ni nini. Lakini leo nizungumzie tu kipande kimoja cha Zekaria 14. Amen. Nitabakiza vipande vitatu, nitazungumzia kimoja hii Zekaria 14 peke yake. Kulingana na ufunuo Mungu ametupatia sisi, sio madhehebu. Madhehebu yanaokota okota maneno. Kanisa lolote ambalo halina nabii wa kizazi chake ni kanisa yatima, litaokota chakula jalalani. Wanaokoteza na wanakuambia usiwaoje. Ukiwauliza haya maji nani aliwaambia muuze? Hawana andiko. Hizi sabuni vipi? Maji ya 500 mnauza shilingi 10,000 ya nini? Hawana andiko, na usiwaulize watakufukuza. Hapa tunakuruhusu uliza maswali, hata kama unamkera mchungaji mkere. Amina, amina. Ndio maana hakuna wanawake kwenye milango. Kwa nini? Wanapaswa wahubiri kuwa ni wanaume tu, sio mama mchungaji kakaa pale, nakuja kukaa hapo tugawane hela, kwamba mishahara tugawiwe miwili miwili, baba mchungaji na mama mchungaji, na yeye anasema haleluya hapa. Kwa wale wananisikia watauliza maswali pengine huko, wacha niyajibu. Makuhani wote, nakupa changamoto unanisikia, ukisoma maandiko sitaweza muda mfupi. Makuhani wote Agano la Kale hakukuwa na kuhani mwanamke. Amen, amen. Ilipasa kuhani awe na nguvu za kiume, sio hanisi.
Na awe na nyumba yake ajue kuisimamia. Yesu alipokuja pia Mariamu alikuwepo pale, kina Magdalena alikuwepo, lakini alipofanya uchaguzi wake hakukuwa na mwanafunzi mwanamke. Nionyeshe kama Suzana mkewe Kuza na Magdalena kama walikuwa ni wanafunzi wake, walikuwa ni waaminio. Mitume walikuwa 12, ni wanaume tu. Hiyo ni Mathayo sura ya 10. Matendo 6. Amen. Nampenda Bwana. Wanachagua mashemasi kwa mara ya kwanza. Utakuta pale Suzana hayupo, Stefano, Filipo, Nikanori, na Prokoro na kadhalika. Utamwona pale Mariamu yuko pale. Sisi Mariamu angesali kwetu mama wa Yesu, tungemfanya bishop. Mungu akumpa nafasi, sababu katika uumbaji Mungu alimuumba mwanaume kwanza, mke wake alikuwa yuko ndani. Baada Mwanzo 1:26, na tufanye mtu kwa mfano wetu, sio? Mungu akamuumba mtu mke na mtu mume, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, sio? Lakini hawakuwa na mwili, walikuwa ni watu roho kama vile malaika walivyo, sababu Mungu ni roho, aliumba kwa mfano wake. Mungu ni roho. Yohana 4:24, Mungu ni roho, na wanaomwabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo physically mwanaume alikuwepo na mwanamke yupo, lakini hawaonekani kimwili. Na Mungu alikuwa na bustani, anataka waende wakailime, wakaitunze. Hawataitunza wakiwa kiroho, katika mwili wa kiroho, mwili wa kimalaika. Kwa hiyo Mwanzo 2:7 Mungu akachukua udongo akafinyanga. Alipoanza kuumba doli, hakuumba madoli mawili, aliumba doli moja. Sema amen. Likaitwa Adamu, akalipulizia pumzi iliyo hai, akaitwa Adamu. Kwa hiyo Hawa akawa ndani ya Adamu, na ndio maana wakati Hawa anaumbwa, anatokea, hakuumbwa. Mungu alimfanyia upasuaji Adamu, akamtoa Hawa pale. Kwa hiyo mwanamke sio umbo kamili la Mungu aliyoliumba, ni ubavu mmoja wa mume wako. Wadada, mnanisikia kweli? Wewe ni kaubavu. Semeni wadada, sisi ni kaubavu. Kwa hiyo usichachamae mbele ya mwanaume, una kichwa, kichwa chako ni mume wako. Amen, amen, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Adam alipokea maagizo toka kwa Mungu. Hawa alipokuja, Adam akamhubiria mke wake. Sasa mahubiri ya mwanamke alitoka wapi? Ndani ya bustani kulikuwa na kiumbe kinaitwa nyoka. Kutoka mwanadamu alikuwa anafuata nyoka. Nyoka huyu Mwanzo 3 alikuwa anaongea. Nyoka hakuwa anatembea na burutika chini hivyo, alikuwa ni wima kama mwanaume, ana maumbile kama mwanaume na wakike ni wakike. Ndio kutoka Adam kiumbe kilikuwa kinaongea, sio nyani, sio sokwe, ni nyoka. Alikuwa na miguu miwili, handsome. Alikuwa mtumishi wa Adamu bustani ya Edeni. Sema amen. Yesu alikuja akasema, iweni na hekima kama nyoka, sio nyoka huyu. Kwa hiyo nyoka akamfuata Hawa, kwa sababu Mungu aliwaambia matunda fulani wasile. Akamfuata akamwambia ati Mungu amewaambia msile matunda ya miti